Lina baraka. Jina la Yesu lina kila kitu. Bwana asifiwe. Tunaenda wimbo wanaimba, kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damni wa Yesu Kristo.
Sawa.
There is power, power, wonder working in the blood of the Lord Jesus. Yaani kuna nguvu za ajabu. Nguvu, nguvu. Ndani mwa Yesu. Yaani kuna kufanya kukubwa sana. Yaani kuna maajabu mengi sana. Kuna miracle mengi sana. Damu mwa Yesu. Damu mwa Yesu. Kuna kufanya. Damu mwa Yesu. Kuna kubadilisha maisha ya watu. Hadi kuna kubariki. Kuna kuangusha kila laana. Damu mwa Yesu.
Unajua kama huyu mtoto atajichanganya na kila kitu.
Kuna mambo mengi.
Mungu amemwamua.
Hawezi. Yaani Mungu amemwamini.
Ambayo kuna kubadilisha.
Amemuita.
Damu mwa Yesu.
Unaweza mwanaweza dharauliwa na watu, but kuna
Kama vile ambavyo maisha yako ilivyo, unaambia Mungu ubadilishe maisha Wewe unayekunywa pombe, unayekunywa sigara, acha nikwambie, huyu Yesu anabadilisha.
Ya. Huyu usione hivyo. Ukimfuatilia huyu atakuja kuwa mtu mkubwa sana.
Bwana asifiwe. Hata Bible kuna mahali inasema ya kwamba hadi Yesu alikuwa anaongea na kila mtu, hata alikuwa anaongea watu wanakosea. Bwana asifiwe. Hakuna mtu alikuwa anaongea na yeye, alikuwa anaongea na watu wengi. Angeenda mahali kwa club, aenda kupiga watu na wakofi, na watu wanaogopa, wanamjua Yesu. Yeye hakuogopa, yeye hakuogopa, kwa maana kazi ya Mungu ndiyo ilimpeleka. Bwana asifiwe. Hadi kwamba kuna nguvu. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Hadi umesema wewe ambaye unahitaji Mungu akufanyie mambo mengi, wewe ambaye unataka Mungu akupee biashara, unataka Mungu wa biashara, huyu Mungu anaweza kukusaidia ufungue biashara. Kubadilishe, abadilishe tabia zako, abadilishe moyo wako, abadilishe kila kitu, kila kitu.